Hii ni Sunday service na ni wakati wa Pasaka, tunakumbuka kufufuka kwa Yesu Kristo. Mahali pote mnatusikiza, naomba tu tuwe na ibada pamoja, tuabudu pamoja, tusikie the word of God. Kwa hivyo karibu sana hapo ulipo nyumbani, kuwa tayari, tayarisha moyo wako kumwinua Bwana, kumwabudu Bwana, because huo ni wakati Mungu ameufanya, na kila kitu hufanyika kwa wema wa Bwana, na kila kitu kina wakati wake. Haya mambo nayaona ina mwisho wake. Kuna wakati wa kulia, kucheka, kufurahia. Haya ndiyo masaa, na kila mtu in life ana wakati kama huu. Ana wakati wa kulia, ana wakati wa kuhuzunika, ana wakati wa kusikia ako very down, na ana wakati wa kushangilia. Kwa hivyo very soon haya mambo tunaona itaisha, tutafurahia katika nchi ya Kenya, dunia nzima, tutakuwa na freedom ya kumwabudu Bwana. But for now, jua ya kwamba wakati unakuja. Usihuzunike, usinungunike, be happy. Tunakuletea moja kwa moja hapa GKMC, God's Kingdom Manifestation Church, hapa headquarter Karatina, na tuko hapa tumwabudu Bwana. We love worship. Usiki kama tumefungwa, but Mungu ni mwema kila wakati. Nataka tufungue katika neno la maombi. Inamisha uso wako mahali hapo tu tunapoenda kumuomba Bwana na tuanze ibada yetu asubuhi ya leo. Mtakatifu Mungu mwenye uwezo na kuinua, ninakuabudu asubuhi ya leo. Ninakutukuza kwa sababu wewe ndiye mfalme. Majina ni mengi, lakini hakuna jina kama lako. Majina wafalme huja na wanapita, sifa zao huja zinainuka na zinapita, bali sifa zako zadumu milele. Hakuna mwingine kama wewe, hakuna wa kuabudiwa kama wewe. Natubu dhambi na makosa kwa sababu ya kanisa lako Bwana. Tubu dhambi na makosa kwa sababu ya mtumishi wako. Natubu dhambi na makosa kwa sababu ya nchi yetu ya Kenya, hata wafalme. Tusamehe e Bwana, tuoshe kwa damu yako Yesu. Tunaomba tuwe safi mbele zako, na Baba, sauti zetu ziwe manukato mbele zako tunapoanza ibada ya leo ya siku ya Sunday. Tunahitaji uwepo wako mfalme wa wafalme. Napinga mipango yote ya adui, every plan of the enemy haina nguvu wala uwezo. Nalika uwepo wako masaa haya, nalika nguvu zako masaa haya Bwana. Utukuzwe Yesu na hata uinuliwe. Asante kwa sababu ninapokuita ewe Baba unasikia na unatenda. Kwa jina la Yesu takatifu naomba na kushukuru. Sema amen. Nataka tu hapo ulipo tuinue mikono yako juu, ukisikia kupiga magoti kwa nyumba yako, piga kwa nafasi ya kuweza kumwabudu. Have fellowship with God. Itakuwa nafasi nzuri sana ya kuweza kumwabudu Bwana. Worship. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. We worship you, Jesus. We worship you, King of Glory. Wewe ni Mungu, kando yako hakuna kama wewe. Pokea sifa Baba yangu, tukufu na wako. Heshima zote ni zako Bwana mabwana. Uinuliwe mfalme na hata uabudiwe. Bwana upewe sifa, Bwana upewe utukufu wote ni wako. Wewe ni Mungu, kando yako hakuna aliye kama wewe. Oh, ni wewe Bwana Yesu, ni wewe, wewe Bwana
Ni wewe Bwana, ni wewe
Baba, oh, ni wewe kimbilio letu, ni wewe, wewe Bwana. Tunakuinua Bwana mabwana,
Bwana, ni wewe
wasema oh, ni wewe watawala Baba, ni wewe, wewe Bwana Baba yangu, ni wewe Baba yangu,
ni wewe Bwana,
oh, ni wewe peke yako, ni wewe wa kuabudiwa. Tunakuabudu Bwana mabwana, tunakupatia sifa. Oh, ni wewe mwanzo wetu, ni wewe mwisho wetu Baba. We worship you, Lord.
Ni wewe,
Wewe, oh, ni wewe unatawala, ni wewe, wewe Bwana, Simba wa Baba, ni wewe mwenye nguvu, ni wewe unatawala Baba, ni wewe Baba, ni wewe hata sasa Bwana, oh, ni wewe kimbilio letu, ni wewe, wewe Bwana Jehova, wewe, oh, ni wewe Bwana Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana. Shakatara babu.
Wastahili kuabudiwa, wastahili wewe Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili wewe, wastahili kuabudiwa, wastahili wewe Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili, wastahili kuabudiwa, wastahili wewe Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili,
Pokea sifa Bwana,
wastahili kuabudiwa, wastahili wewe Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili,
Bwana wa mabwana,
wastahili kuabudiwa, wastahili
wewe Yesu,
wastahili kuabudiwa, wastahili.
Wastahili kuabudiwa, wastahili wewe Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili wewe, wastahili,
Wastahili kuabudiwa, wastahili wewe Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili,
Bwana wa mabwana,
wastahili kuabudiwa, wastahili wewe Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili,
pokea sifa milele,
wastahili kuabudiwa, wastahili wewe Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili,
Bwana wa mabwana,
wastahili.
Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda. Nani kama wewe?
Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda.
Mungu wa upendo.
Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda.
Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda. Ni nani?
Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda.
Kimbilio letu.
Nani kama wewe?
Nakuinua Mungu wangu leo.
Nani kama wewe?
Kimbilio langu wewe,
Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda.
Kimbilio langu wewe,
Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda.
Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Ni nani?
Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda.
Msaada wangu wewe,
Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda.
Ni nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Ni nani?
Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda.
Kimbilio langu wewe,
Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda.
Umetukuka na kuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu Baba yangu, nakuinua na kuabudu. Umetukuka,
Umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu Baba yangu, nakuinua na kuabudu.
Ewe mwanzo tena mwisho, Simba wa Yuda, hautashindwa.
Hautashindwa.
Sauti yako naielewa.
Yako naielewa.
Unaponena twasikia.
Unaponena
Umetukuka,
umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu Baba yangu,
nakuinua
na kuabudu.
Umetukuka,
Umetukuka, nakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe.
Yesu umetukuka, tunakuheshimu,
Wewe ni Mungu Baba yangu, nakuinua na kuabudu.
Niseme nini?
Niseme nini?
Nikuinue.
Nikuinue.
Niseme nini?
Niseme nini Baba?
Nikuabudu.
Niinue jina lako
Wewe pekee
pekee watosha.
wastahili.
Wewe pekee.
Wewe pekee uinuliwe.
Yangu wastahili
Yahweh pekee
peke yako,
uinuliwe, umetukuka,
umetukuka na kuheshimu, hakuna mwingine kama wewe.
umetukuka. Baba, tunakuheshimu, hakuna mwingine, hakuna kama wewe.
Wewe ni Mungu Baba yangu,
Wewe ni Mungu, wewe ni Baba yetu.
nakuinua na kuabudu.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, Baba yangu, wewe ni Baba,
Wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, Baba yangu, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, Baba yangu.
wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Tunakuabudu,
Tunakuabudu, tunakuabudu,
tunakuabudu, tunakuabudu Baba yangu, tunakuabudu,
tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu Baba yangu, tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu Baba yangu, tunakuinua, tunakuinua, tunakuinua Baba yangu, tunakuinua, tunakuinua, tunakuinua Baba yangu, tunakuinua, tunakuinua, tunakuinua Baba yangu.
tunakuabudu, tunakuabudu Yesu, tunakuabudu, tunakuabudu Yesu, tunakuabudu, tunakuinua, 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 tunakuinua Yesu, tunakuinua Yesu. Baba, naomba Bwana uniongoze. Baba, naomba Bwana nitawaliwe na wewe. Baba, naomba Bwana
Naomba Baba unitawale Mungu mwenye nguvu.
nitawale.
Naomba Baba nitawaliwe na wewe. Yesu naomba Baba unitakaze Mungu mwenye nguvu.
Maombi yangu unitakase.
Yesu naomba Baba nitawaliwe na wewe.
Yesu naomba,
Yesu wangu naomba Baba uniokoe.
Yesu naomba Bwana unitakase. Yesu naomba Bwana nitawaliwe na wewe.
Naomba Bwana nitawaliwe na wewe. Yesu naomba Bwana unitakase Mungu mwenye nguvu.
Yesu naomba unitakase.
Yesu naomba Bwana nitawaliwe na wewe.
Yesu naomba, Yesu naomba Bwana unitakase.
Naomba Bwana unitakase. Yesu naomba Bwana nitawaliwe na wewe.
Yesu naomba Bwana nitawaliwe na wewe.
Yesu naomba Bwana unisamehe Mungu mwenye nguvu.
Maombi yangu unisamehe.
Yesu naomba Bwana nitawaliwe na wewe.
Yesu naomba,
Yesu wangu, naomba Bwana
Yesu naomba Bwana unitakase. Yesu naomba Bwana nitawaliwe na wewe.
naomba Bwana nitawaliwe na wewe. Yesu naomba Bwana unisafishe Mungu mwenye
Unisafishe
Naomba Bwana nitawaliwe na wewe Yesu wangu.
Yesu naomba
Bwana
unisafishe Mungu
mwenye nguvu.
Yesu naomba nitawaliwe na wewe.
Bwana Yesu ninaomba,
Yesu naomba unitakase
Bwana Mungu mwenye nguvu.
Yesu naomba nitawaliwe na wewe.
Bwana Tunaimba Yesu,
Yesu naomba unitakase
Bwana Mungu mwenye nguvu.
Yesu naomba nitawaliwe na wewe.
Bwana Oh, nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Bwana, nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Baba, nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Kanisa letu twalileta kwako, lisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Baba wa mama wote twawaleta kwako, wasiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Baba wazee wote nawaleta kwako, wasiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Baba vijana wote nawaleta kwako, wasiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Baba watoto wote nawaleta kwako, wasiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Maisha yetu twayaleta kwako, yasiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Baba, kazi zetu twazileta kwako, zisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Baba, nyumba zetu twazileta kwako, zisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Oh, milele, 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 Baba, milele, oh, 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 milele, Baba, milele, oh, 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 milele. Baba, huduma zetu twazileta kwako, zisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Baba, viongozi wetu twawaleta kwako, wasiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Baba, askofu wetu twamleta kwako, asiaibike milele. Tumekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Baba, mama wetu twamleta kwako, asiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Milele, oh, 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 milele, oh. Vyote vinakuabudu Bwana, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Mesia.
Viumbe vyote
Vinakuabudu, ni wewe Mesia.
Viumbe vyote
Vinakuabudu, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakuabudu Bwana,
ni wewe Mesia. Viumbe vyote
vinakuabudu,
ni wewe Mesia.
Ndege wa angani wanakuabudu Bwana,
Ni wewe Mesia. Viumbe vyote
vinakuabudu,
ni wewe Mesia.
Wanainama, wanainuka Bwana, mbele zako Bwana. Wanainama, wanainuka mbele zako Bwana. Oh, wanainama, wanainuka mbele zako Bwana. Wanainama, wanainuka mbele zako Bwana. Hata sisi Bwana tunakuabudu, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Mesia. Hata sisi Bwana tunakuabudu, ni wewe Mesia. Hata sisi Baba tunakuabudu, ni wewe Mesia. Tunainama, tunainuka mbele zako Bwana, tunainama, tunainuka mbele zako Bwana.
Tunainama, tunainuka we.
Mbele zako Bwana, tunainama, tunainuka mbele zako Bwana.
Tunainuka we.
Mbele zako Bwana, tunainama, tunainuka mbele zako Bwana.
Tunainama, tunainuka we.
Mbele zako Bwana, tunainama, tunainuka mbele zako Bwana.
Tunainama, tunainuka we.
Mbele zako Bwana, tunainama, tunainuka mbele zako Bwana Baba.
Twakuabudu, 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 tunakuabudu Yesu. Mataifa yote Bwana, kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa Matendo yako ni makuu. Jehova, wewe ni wa ajabu. Wewe wa ajabu. Jehova, wewe wa ajabu. Matendo yako ni makuu. Jehova, wewe wa ajabu. Hata wakati huu. Wewe wa ajabu. Jehova, wewe wa ajabu. Matendo
Mfalme. Inua sauti yako mwambie Baba, ni wewe, ni wewe Baba unatawala, hakuna kama wewe. Peke yako Baba wa kuabudiwa, peke yako Baba kupewa sifa, ni wewe Baba wa kuinuliwa, hakuna kama wewe. Lord, I worship you. Lord, I glorify your name, Jehovah. I magnify your name, Lord. Jehovah, ni wewe unatawala, hakuna Mungu kama wewe, hakuna mwingine kama Baba. Hata wakati huu tunakiri kusema you are the Lord, haujabadilika. Wewe ni Mungu, kando yako hakuna kama wewe. Ninakupa sifa Baba yangu, ninakupa utukufu wote ni wako Jehova, heshima zote ni zako jemedari. Uinuliwe Baba na uabudiwe, hakuna aliye kama wewe, hakuna uwezo kama wako Mfalme. Tuwashuka mbele zako katika asubuhi ya leo, tunatubu dhambi na makosa, tusamehe Bwana, tutakase Mfalme wa Mfalme. Wash us, Lord, with your blood in the mighty name of Jesus. Baba, naalika uwepo wako, naalika nguvu zako katika ibada ya leo, naalika nguvu zako mahali hapa Bwana, anayetupokea manyumbani, ninaomba uwezo wako na nguvu zako zikawashukie leo Baba, ukatie mtu moyo leo Bwana, ukajenge maisha ya mtu leo Baba, ukainue maisha ya mtu leo Baba, ukabariki maisha ya mtu. Ninakuinua Bwana mabwana, ninakutukuza Mfalme wa falme, ninapinga mipango yote ya adui, all the plan of the enemy haina nguvu wala uwezo katika maisha yetu, katika jina la Yesu natangaza amani, natangaza ushindi in our nation, oh my Father. Baba, usimame nasi, simama na wote ambao wanakuita masaa ya Bwana, ukatusikie my Father, na ukatuokoe jemedari wa vita. Oh, haleluya! Hakuna Mungu kama wewe. Peke yako Baba unatawala, peke yako Yesu wa kuabudiwa, peke yako Baba kupewa sifa. Hakuna mwingine aliye kama Baba yangu, hakuna jina kama lako Jehova Shaddai. Ni wewe tunainua asubuhi ya leo, ni wewe tunaabudu masaa ya Bwana, tunakiri kusema hakuna Mungu kama Baba yangu. Nitakuinua milele, nitakuinua milele, nitakuinua milele, nitakuinua.
Baba, nitakuinua milele, nitakuinua milele, nitakuinua milele.
Oh Baba, nitakuabudu milele.
Baba, nitakuabudu milele, nitakuabudu milele, nitakuabudu milele.
Oh, Baba yangu, oh Baba, moyo wangu wakutamani
Baba, moyo wangu wakutamani, moyo wangu wakutamani, moyo wangu wakutamani.
hata sasa Baba, ninakutamani Bwana. Oh Baba, na ninajua unanipenda,
Baba, ninajua unanipenda, ninajua unanipenda, ninajua unanipenda.
ninajua Baba. Oh, oh Baba, ninakuomba unitawale.
Baba, nakuomba unitawale, nakuomba unitawale, nakuomba unitawale.
Maombi yangu Baba, nitawale Bwana mabwana. Oh Baba, ninakuomba uniongoze,
Baba, nakuomba uniongoze, nakuomba uniongoze, nakuomba uniongoze.
uniongoze, niongoze Baba. Oh Baba, ninakuomba unibarikie,
Baba, nakuomba unibariki, nakuomba unibariki, nakuomba unibariki.
ninakuomba ni maombi Baba. Oh Baba, ninakuomba unifungue,
Baba, nakuomba unifungue, nakuomba unifungue, nakuomba unifungue.
ninakuomba Baba yangu. Oh Baba, bila wewe sitaweza.
Baba, bila wewe sitaweza, bila wewe sitaweza, bila wewe sitaweza.
Oh, nisaidie. Oh Baba, we muthamaki wa athamaki,
Baba, muthamaki wa thamaki, muthamaki wa thamaki, muthamaki wa thamaki.
muthamaki, muthamaki. Oh Baba, we muthamaki wa athamaki,
Baba, muthamaki wa thamaki, muthamaki wa thamaki, muthamaki wa thamaki.
thamaka bũrũri witũ, thamaka. Oh Baba, na Ndigatiga kuga ũrĩ mwega,
Baba, ndigatiga kuga ũrĩ mwega.
ona kũhana atĩa,
Ndigatiga kuga ũrĩ mwega.
ũrĩ mwega.
Ndigatiga kuga ũrĩ mwega.
O Baba, na ndigatiga kuga ũrĩ mwega,
Baba, ndigatiga kuga ũrĩ mwega.
ũrĩ mwega,
Ndigatiga kuga ũrĩ mwega.
ũrĩ mwega.
Ndigatiga kuga ũrĩ mwega.
O Baba, nĩ ũteithĩtie ngoro citũ,
Baba, nĩũteithĩtie ngoro citũ.
nĩ ũciteithĩtie.
Nĩũteithĩtie ngoro citũ. Nĩũteithĩtie ngoro citũ.
O Baba, nĩ ũteithĩtie mĩciĩ itũ,
Baba, nĩũteithĩtie mĩciĩ itũ.
nĩ ũmĩteithĩtie.
Nĩũteithĩtie mĩciĩ itũ. Nĩũteithĩtie mĩciĩ itũ.
O Baba, nĩ ũteithĩtie ciana citũ,
Baba, nĩũteithĩtie ciana citũ.
nĩ ũciteithĩtie Baba.
Nĩũteithĩtie ciana citũ. Nĩũteithĩtie ciana citũ.
O Baba, wĩ mũthamaki wa athamaki,
Baba, mũthamaki wa athamaki.
thamaka ngoro-inĩ citũ.
Mũthamaki wa athamaki. Mũthamaki wa athamaki.
O Baba, wĩ mũthamaki wa athamaki,
Baba, mũthamaki wa athamaki.
wĩ mũthamaki.
Mũthamaki wa athamaki. Mũthamaki wa athamaki.
Ĩra Ngai athamake thĩinĩ wa ngoro yaku. Mwambie Baba atawale roho yako, atawale maisha yako. Mwambie Baba atawale njia zako. Mwambie Baba vile ambavyo utampenda mpaka wakati wa mabaya na mazuri. Mwambie Baba, I will praise you. Nitakuinua Bwana mabwana, nitakupatia sifa hata masaa haya, wakati na mfano usiofaa. I will praise you my Redeemer. Hakuna Mungu aliye kama Baba, hakuna jina kama lako Jehova. Oh, hallelujah, hallelujah. Ninayaleta maisha yangu mikononi mwako Jehova, uyaongoze maisha yangu, maisha yangu Baba,
Maisha yangu mikononi
Maisha yangu
mikononi mwako,
mikononi mwako Jehova uyaongoze.
Maisha yangu
Nimeyaleta
mwambie Baba,
maisha yangu
mikononi mwako Bwana mabwana,
mikononi mwako Jehova uyaongoze.
watoto wangu,
Nimewaleta
watoto wangu mie
watoto wako
mikononi mwako Katarabado,
mikononi mwako Jehova uwaongoze.
kanisa lako,
Nimelileta
kanisa lako Baba, mikononi mwako Bwana mabwana,
kanisa lako mikononi mwako Jehova uliongoze.
kanisa lako,
Nimelileta
kanisa lako Baba, mikononi mwako
kanisa lako mikononi mwako Jehova uliongoze.
Nchi ya Kenya,
Nimeileta nchi ya Kenya mikononi mwako Jehova uliongoze.
nchi ya Kenya Baba, mikononi mwako, Viongozi wetu,
Nimewaleta viongozi wetu mikononi mwako Jehova uwaongoze.
viongozi wetu Baba, mikononi mwako, Viongozi wetu,
Nimewaleta
viongozi wetu Baba, mikononi mwako,
viongozi wetu mikononi mwako Jehova uwaongoze.
Watumishi wako, watumishi wako Baba, mikononi mwako, Shakatarababa.
Nimewaleta watumishi wako mikononi mwako Jehova uwaongoze.
Baba, nawaleta watumishi wako mikononi mwako, wasaidie, simama na wao. Leta nchi ya Kenya Bwana, ukasimama na nchi yetu Bwana Mungu aliye hai. Hatuwezi bila wewe, mfalme wa wafalme. Haya mambo unayoyapitia ni wewe unaweza kuyaondoa. Tunakuamini Bwana mabwana, Tunakupenda, tegemeo letu na msaada wetu wa karibu. Father, we love you. Father, we worship you, Jehovah. Tunaliinua jina lako masaa haya lililo juu ya majina yote, ambalo liko na uwezo na mamlaka ya kutenda mambo ambayo si ya kawaida. Ninakupatia sifa, mwana wa Mungu aliye hai. Ombi langu ni ya kwamba ni ukatuokoe kwenye majanga haya ya korona, ni ukatuepushe na mabaya yote, mwana wa Mungu aliye hai. Hatuwezi bila wewe, mfalme wa falme. Tusaidie, tulinde, mwana wa Mungu aliye hai. Linda nchi yetu na mipaka yetu, mwana wa Mungu aliye hai. Viongozi wetu ukasaidie, mwana wa Mungu aliye hai. Wape hekima na maarifa, o Jehova Shaddai. Ninaliinua jina lako na kuliabudu kiwa kwa haya madhabahu Bwana, achilia uwezo wako katawale kila mahali. Uwezo wako Baba ukitawala, mipango ya adui itashindwa. Nguvu zako zikitawala, nguvu za wachawi na waganga hazitakuwa na uwezo. Baba tawala, tamalaki, mwana wa Mungu aliye hai. Oh, thank you Jesus, love you. Pata sifa, utukufu wote na wako, mwana wa Mungu aliye hai. Heshima zote ni zako katika mchana wa asubuhi ya leo. Nalinua jina lako na kuliabudu. Nimeshuka Baba yangu ili uinuliwe. Sasa kwa sababu yeye anayetazama, anayesikia sauti hii, naomba maisha yake yasibaki ya kawaida. Pokea sifa zetu Bwana. O King of Glory, ninaomba Bwana sauti zetu ziwe manukato kwako. Utujenge, utuinue, utufanikishe Bwana. Nisaidie kunena your word. Naomba mafunuo na ujasiri ninaposema neno lako katika watoto wako wanasikiza. Ninapangua mipango yote ya adui, haina nguvu wala uwezo. Tukuka e Bwana, na ni kwa jina la Yesu Baba Mungu ninaomba na kushukuru. Tumpatie Yesu makofi tulio hapa. Bwana Yesu awabariki nyote mmetutazama. Tunapenda kumwabudu Bwana hapa GKMC, na kwa sababu ya kupenda kumwabudu Bwana tunaamini ya kwamba wakati huu wa kusikia tukiwa chini, wakati huu tumefungiwa, wakati huu tuko manyumbani, unafika mwisho, because hakuna kitu ambacho tunapitia ni cha milele. Ayubu alikuwa na hizo part, na kila mwanadamu akona part kama hizo. Kuna wakati wa kila jambo, wa kuzaliwa na pia wa kufa, kucheka, huzuni. Inaweza kuwa huu ni wakati wako wa huzuni, but remember, wakati wa huzuni hauishi milele. Wakati wa huzuni hautadumu hapo. Masaa inakuja ufurahie. Job hakulia wakati wote, ilikuwa na wakati wake wa kuhuzunika, na wale watu hawakuelewa kile Mungu anafanya kwa Job ama kile kina happen, walimwacha. Bali kuna masaa ilifika Job akafurahia tena. Nataka niambie Wakenya kwamba kuna masaa ya kufurahia inakuja. Kuna mambo yaliyo mbele yetu ambayo ni mazuri. Yale mambo napitia, usione kuisha, usione kifo, usione ukiangamia. Kuna kipindi kinakuja ambacho utafurahia na utasherehekea kusema ya kwamba hakika Bwana ametenda in your life. Naomba tu unipatie nafasi ambayo sio kubwa, niweze kushare na wewe katika siku ya leo. Sija kuweko kwa air katika wiki hiyo yote. Saa ingine ni vyema tu mtu kutulia, atafute Bwana na awe na ujumbe from God. Maana yangu haiwezi kuwasaidia, lakini ya Mungu ambayo ameweka kwangu itakusaidia. Nataka tu nishare wakati mchache neno la Mungu. Naamini ya kwamba sitakuacha vile ambavyo nimekupata. Today is your day in the name of Jesus. Leo ni siku Bwana ameifanya kwa sababu ya maisha yako. Leo ni siku Bwana ameifanya ili uende to another level. Tunakuja kukulisha neno la Mungu, maana neno la Mungu lina nguvu ya kubomoa, kuharibu mipango yote ya adui. Saa hizi adui anaweza kuwa yuko kazini sana, anafurahia kuona church ziko zimefungwa, lakini hivyo ndivyo walidhani wakati walimuua Yesu. Walipomtesa, walipomsulubisha, walipomweka kaburini, walidhani ya kwamba kazi imeisha.
Lakini kumbe hawakujua ndiyo kazi inaanza. Kristo anawaambia kwamba ile revival inakuja after corona haijawahi kuweko. Tutamwabudu Bwana, tutamuinua Bwana, na kuna mambo tutaanza kuiona ambayo hatujawahi kuiona. Kila promotion huja after test. Na haya majaribu tunapitia, ombi langu ni ya kwamba tuyapite, tuyashinde. Because haikosi kuna jambo Mungu anataka kuona kwetu. Tunampenda wakati wa raha, ama tunaweza mpenda hata wakati kama huu. Usianguke mtihani. Hata ukiwa kwa nyumba yako, fanya ibada every day. Worship, mama, mzee, kijana, mtoto, mwabudu Mungu pamoja, fanyeni ibada mahali pale. Mungu aone ya kwamba kabisa mnampenda, si kwa sababu ya jambo lingine lote. Mnampenda wakati unaofaa na wakati usiofaa. Tuko kipindi kizuri sana ambacho Wakristo tuna ndio sikukuu ile kubwa sana tunapokumbuka kufa kwa Yesu na kufufuka kwa Yesu. Na mi husema kwamba wakati huu ndio kuna neema kubwa sana ya ukombozi. And I believe God ya kwamba huu ndio wakati Yesu anainuka. Alikufa, baada ya siku tatu akafufuka. I believe ya kwamba hii ndio siku ambao tunaweza kumwomba Mungu na akomeshe corona. I thank God kwa sababu namba haiongezeki, inazidi kupungua. Na tutaamka siku moja tusikia kwamba corona haiko tena nchi ya Kenya. Na tunaamini ya kwamba hakuna jambo Mungu hawezi kulitenda. Nguvu ambazo zilimtoa Yesu kaburini hata leo zinafanya kazi. Yesu hajapungukiwa na chochote chochote. Imani za watu hupungua, lakini uwezo wa kiungu bado uko vile vile. Ni tumwamini Mungu na hakika Mungu atatenda mambo ambayo si ya kawaida in our life. Hebu angalia kitabu cha Genesis, kitabu cha Mwanzo 3, kuanzia 1 nitasoma kwa urefu kidogo ili uelewe kile Yesu alikuja kufanya. Na tuelewe kwamba wakati huu wa Easter tunafaa kuamini ya kwamba kuna ukombozi wetu. Wewe ambao umeishi katika mateso na kilio, wewe ambao unashindwa utafanya namna gani? People, they are crying everywhere. Kama ni chakula, kama ni watoto, kila mahali kuna stress. But let me tell you, waliomjua Mungu, wanaompenda Mungu, tujue sisi sio mayatima. Daudi alisema kwamba atainua macho yake kwa Bwana, atazame milimani, mahali msaada wake unatoka. Msaada wetu hutoka kwa huyu Mungu mwenye uwezo. Tusione kuisha, hali yaweza kuwa ngumu sana, but tusione kumalizika, tuone kuna Mungu. Wana wa Israeli ifika mahali wakaona ya kwamba wanaisha, lakini kumbe Mungu huwa amebakisha mlango. Bado kuna mlango wetu. Mungu hajakusudia kutumaliza. Kuna mlango wa kutokea kwa shida ambazo tunapitia. Hajalishi ni kubwa namna gani, lakini Mungu ana njia. Walifika mahali wakaona bahari ndio hii, wakaona nyuma maadui wanakuja kuwamaliza, hope yao ikaisha. Lakini kumbe kulikuwa na njia, na Mungu akafungua njia kwenye bahari, mahali ambapo hakuna mtu angedhani. Even now umefika kwenye giza, biashara haiwaka, everything haiwaka, bado trust the Lord. Kuna mlango, kuna njia. One day Mungu alilisha wana wa Israeli na mana ambao hakuna mtu alielewa itakuja namna gani, lakini kaangushwa toka mbinguni, wakala. Utakula, watoto watasoma, shule zikifunguliwa, everything itakuwa okay. Ni kwa sababu ya Mungu kuwa naye. Kila nakuombea imani yako isife, usikose kumwamini Mungu. Ni leo hii tuko na njaa, leo tunalia, bali kesho kuna furaha yako. Na nimekuambia kila mtu ako na time ya kulia. Kila kitu kina wakati wake. Kuzaliwa, Kupitia mapito, na kuna masaa ya kufa pia. Sasa haiweza kuwa wakati huu ni wakati wetu wa kupitia mapito, bali kuna wakati unakuja wa kufurahia na kumshangilia Bwana. Praise the living God. Kitabu cha Mwanzo inasema ya kwamba, nataka uone kwani Yesu alikuja dunia hii. Tuelewe kwamba Yesu alikuja kwa sababu ya mwanadamu kutuokoa. Na mbinguni kulipoulizwa nani atakwenda kuokoa mwanadamu, kulikuwa kimya, lakini Yesu akasema kwamba I'll go. Nataka uone upendo mwingi ule Mungu anatupenda nao, na Mungu anapenda mwanadamu. Kuna vitu Mungu anachukia maishani. One, dhambi, sin. Sin husababisha Mungu apeane watu wake kwenye mikono ya maadui. Aliwapatiana Waisraeli kwenye mikono ya Midiani. Bali wakati wote watu wakinyenyekea wavunjike mbele za Mungu, Mungu huwalegelea, Mungu huwaokoa. I believe Kenya tumemwita Mungu. I believe Kenya tumetubu dhambi na makosa. I believe Kenya mioyo yetu kule kulikuwa na kiburi kimeisha. Macho yetu tunamwelekeza Bwana, na imefika masaa Bwana aingilie kati na atuokoe, atutoe kwenye mikono ya watesi wetu. Inasema hivi, nataka uone kwamba, nataka nikuonyeshe ushirika, fellowship ya mtu na Mungu. Hapo awali ilikuwa nzuri sana. Na ni kitu gani kilikuja kuondoa uhusiano wa mtu na mwanadamu na Mungu? Ni kitu gani kilikuja kuondoa mtu kwa Mungu? Kwa nini mwanadamu alitoka mbele za Mungu akiwa na laana, akiwa na mateso? Na hapo mwanzo Biblia inasema kwamba Mungu alikuwa anatembelea mwanadamu kila jioni. Walikuwa na urafiki mkubwa sana. Bali masaa ikafika akafukuzwa, akaenda akilia, laana ikamjaa. Nasema hivi, 3 chapter Genesis chapter 3 verse 1 anasema, nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa porini walioumbwa na Mungu. Basi nyoka akamwambia huyo mwanamke, eti Mungu alisema msile matunda ya mti wowote bustani? Mbili. Mwanamke akamjibu huyo nyoka, twaweza kula matunda ya mti wowote bustani, lakini bustani alisema msile matunda ya mti ulio katikati ya bustani, wala msiuguze, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hamtakufa. Mungu alisema hivyo kwa sababu anajua kwamba mkila matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Basi mwanamke alipoona kuwa mti huo ni mzuri kwa chakula, wa kuvutia macho, na kwamba wafaa kwa kumpa hekima, akachuma tunda lake akala, akampa mumewe, naye pia akala. Mara macho yao yakafumbuliwa, wakatambua kwamba wako uchi. Hivyo wakajishonea majani ya mtini, wakajifanyia mavazi ya kiunoni. Jioni, wakati wa kupunga upepo, huyo mwanamume na mke wakasikia hatua za Mungu akitembea bustani, nao wakajificha kati ya miti ya bustani, Mungu asipate kuwaona. Lakini Mungu akamwita huyo mwanamume, uko wapi? Naye akamjibu, nimesikia hatua zako bustani, nikaogopa na kujificha, maana nilikuwa uchi. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia, nataka uangalie ushirika uliokuwa mzuri kati ya Mungu na mwanadamu. Aliumba vitu vyote, akampa mwanadamu nafasi ya kuwapatia majina. Mungu akatengeneza shamba la Edeni, akamweka mwanamume na mwanamke, Akachipuza matunda miti ya kila aina, na wakaruhusiwa kufanya everything, but wakaambiwa kuna mti mmoja msiguze. Bali nyoka, Bible sema alikuwa mrefu kuliko wanyama wengine wote wa porini, na akaja akashawishi mwanamke, na akakubali mashawishi ya shetani ambaye alikuwa katika nyoka, na akala tunda na akapatia mumewe. Mungu alipokuwa anakuja jioni, kama because ilikuwa tabia yake ya kuja kutembelea mwanadamu, waliposikia wakajificha. Alipokuja akauliza, uko wapi mwanaume? Akasema, tumekusikia tukajificha kwa sababu tuko uchi. Aliuliza swali, nani aliwaambia mko uchi? Kwani mlikula tunda lile ambalo nilisema msile? Mungu akakasirika. Even today watu wengi wanasafa, tunateseka kwa sababu gani? Hatufanyi exactly kile Mungu amesema tufanye. Mungu hajawahi tenga, hajawahi tema, hajawahi fukuza watu wake, bali anawafukuza after kufanya kinyume na kile alikuwa amewaambia. Kuna sheria, kuna amri 10 za Mungu, tunashindwa kuzitekeleza, tunatoka nje ya compound ya Mungu. Na ndiposa Mungu anapokuja anakuta tumetenda mabaya. Hapo ndipo Mungu anaruhusu adui aingie atupige. Wana wa in Judges 6, Biblia inasema Waisraeli wakafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, akawapeana kwenye mikono ya Wamidiani. Hapa napo Mungu akakasirika kwa sababu gani? Aliwaambia la kufanya, kukainuka mwingine akawaambia la kufanya. Hatufai kusikia sauti nyingine ewa yote, tunafaa kusikia sauti ya Mungu, na kile Mungu amesema ni kweli na nicho final. Kile amesema tusifanye, don't do it. Utakapofanya kile ambacho walikukataza, hatari itaingia in your life. Na niposa leo hii kuna shida. Hapo ndipo mwanadamu aliingilia kwa shida. Namna gani? Mungu alipokwazika akakasirika, aliwatoa katika lile shamba alikuwa amewapatia. Alipowatoa, mwanamume akaambiwa utakula kwa jasho, mwanamke akaambiwa utungu wa kuzaa umeongezeka. Wakatoka na kilio machoni pa Mungu, wakatoka wakiwa na huzuni. Angalia yale maisha tunaishi mabaya kwa sababu ya kutofanya kile Mungu alisema. Even leo hii haikosi ni kiboko cha Mungu, haikosi tumekosa kufanya the will of God. Kile alitaka tufanye hatukutenda, naye anatupeana kwenye mikono ya maadui. Korona ni nini mbele za Mungu? Ina nguvu gani mbele za Mungu? Haina nguvu, but inaweza ruhusiwa. Kwa sababu gani? Iwe kama kichapo ama kiboko, kwa sababu ya kutofanya the will of God. Dhambi ilipoingia, hapo ndipo shida iliingia kwa mwanadamu aliyeishi kwa furaha, aliyeishi kwa amani, bali dhambi ilipoingia, mabaya yakaingia, akatoka akitoka jasho, akiwa na kilio mbele za Mungu. Na kwa sababu Mungu ni wa rehema, ukisoma kitabu cha Ufunuo 12 utasikia kwamba shetani alipoasi kule mbinguni alitupwa hapa duniani, na kazi yake alikuja kutesa, kusumbua, kunyanyasa na hasa watoto wa Mungu. Wataka kuniambia shetani ana furaha iliyo namna gani kusikia dunia yote churches zimefungwa? Wataka kuniambia devil worshiper, wachawi na waganga, ufalme wa giza wanafurahia namna gani kusikia kwamba Yesu hatajwi the way alikuwa anatajwa? But devil, you are liar. Tumekuja kuambia kwamba hapa ndipo mwanzo wa Injili, ndiyo Injili itahubiriwa, ndiyo kazi ya Mungu itafanywa kuliko siku zote, na wale wote walikuwa menasa tutawatoa kwenye mikono yako ya adui, because Injili haiwezi simamishwa. Na ndiposa tunawafikia manyumbani hata kwa mitandao, kwa sababu Injili haiwezi kazimwa. Praise the living God. Inasema hivi, kisha kukazuka vita mbinguni, Mikaeli na malaika wake walipopigana na hilo joka, nalo likawashambulia pamoja na malaika wake. Lakini joka hilo na malaika wake walishindwa, na hatimaye hawakuwa tena nafasi mbinguni. Basi joka hilo kuu likatupwa nje. Joka hilo ndiye yule nyoka wa kale ambaye huitwa pia Ibilisi au Shetani, ambaye hudanganya ulimwengu wote. Naam, alitupwa duniani na malaika wake wote pamoja naye. Kisha nikasikia sauti kubwa kutoka mbinguni ikisema, sasa umefika ukombozi na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, maana yule aliyewastaki ndugu zetu mbele ya Mungu ametupwa chini. Naam, ametupwa chini huyo anayewastaki usiku na mchana. Ndugu zetu wamemshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la walioshuhudia, maana hawakuyadhamini maisha yao kuwa kitu, sasa wakawa tayari kufa. Kwa sababu hiyo furahini enyi mbingu na vyote vilivyo ndani yenu. Lakini ole wenu, sikia, ole wenu nchi na bahari, maana Ibilisi amewajieni akiwa na ghadhabu kuu, kwa sababu anajua kwamba muda wake uliobaki ni mfupi. Kumbe shetani huzusha mpaka mahali uwepo wa Mungu upo. Mtu mmoja akasema, kama adui huenda mpaka kuzusha mbinguni, je kwako? Je kwa nyumba yako? Je kwa kazi yako? Biblia inasema kwamba ukawa na uzushi mbinguni. Shetani na malaika zake walitamani kubadilisha serikali ya mbinguni, lakini hawakufanikiwa, wakatupwa. Bali Biblia inasema ole wenu duniani, maana ametupwa na anafanya, ako na ghadhabu na kazi yake, anajua anafanya kazi kwa haraka, because anajua wakati wake ni mfupi. Na niposa adui alipotupwa, kazi yake ni kutesa, ni kunyanyasa. Ukisoma hiyo maandiko yote utasikia mahali ambapo alianza kukimbizana na mwanamke anayezaa mtoto wa kijana. Wale wanaofanya mapenzi ya Mungu, ako after them, ako after kuharibu yeyote ambaye anasema Yesu ni Bwana. Na niposa after salvation mambo huwa magumu, adui hufight ili uache kusema Yesu ni Bwana. Utapingwa, utachekwa, utatukanwa. Kwa sababu gani? Adui hataki watu wanaosema Yesu ni Bwana. Lakini nimekuja kuambia kwamba si wakati wa kunyamaza, ni wakati wa kusema Yesu ni Bwana. Hata uende wapi, hata uwekwe wapi, upitie mangapi, usikose kukiri Yesu ni Bwana. Praise the living God. Vita ambavyo vimechacha, na hapo ndipo Yesu akaja kwa sababu ya kutuokoa na yule mwovu. Mwanadamu ameachiliwa, adui amekuja kutesa mwanadamu, adui amekuja kunyanyasa mwanadamu. Yesu akaja kwa sababu ya kuokoa mwanadamu kwenye mikono ya adui. Hakuna aliye na uwezo wa kujinasua kwenye mikono ya shetani unless Yesu aingilie. Tulikuwa wafungwa, Yesu akaja akatufungua. Tulikuwa wenye dhambi, akaja akatusamehe. Kama si Yesu hatungejitoa kwenye mikono ya maadui. Wengine wetu tungekuwa makaburini, tungelisha kitambo. Hii kwa sababu ya Yesu we are free, we are delivered. Kwa sababu ya Yesu tumepona. Adui alikuja ukalia mwanadamu, kutesa, kufinyilia, lakini Yesu akaja kwa sababu gani? Ya kuokoa maisha ya mwanadamu. Na ndiposa wewe ambao haujaokoka na unasikiza mahali hapo, ni wakati wako kufikiria sana na kujua kwamba yale maunabii yatabiriwa na manabii waliokuweko yanatimia sasa. Ni siku za mwisho.
Yesu ako mlangoni aje kuchukua kanisa lake. Tulisikia magonjwa ambayo haitakuwa na kinga. Mimi nikiwa mdogo nilisoma Biblia nikasikia na hakukuwa na magonjwa kama, hakukuwa na ukimwi, hakukuwa na magonjwa kama hayo. Leo hii hayo mambo yote yamo kwa Biblia, hakika yanatimia. Lakini nimekuja kuambia kwamba bado Yesu yuko, Mungu Baba yuko, Roho Mtakatifu yuko kazini up to date. Hata kuwe kubaya, anaangalia walio wake watamwamini mpaka wakati huu. There's one lady alinipigia simu jana, kaniambia amekuwa na shida kwa nyumba yake. Akaniambia yale mateso amepitia, anaona kama Mungu amemchukia na alimchukia kiwango cha kumpatanisha na mwanaume kama yule yako naye. Nikamwambia kitu kimoja, majaribu unayoyapitia is only you unaweza kuyapitia na uyashinde, hakuna mwingine. Nikamwambia unajuaje yale unapitia kama kesho nashuhudia na usaidia watu wengi ambao watapitia majaribu kama yale ambayo unapitia. Nataka kusema kitu, usione kuisha hata wakati unakaa kama unaisha. Usione kumalizika hata wakati wanasema unamalizika. Amini your God, sio Mungu wa watu, Mungu wako. Na kumekuwa wakati mzuri sana leo hii mtu abelieve Mungu wake. Not about church. Tengeneza ushirika mzuri na Mungu wako. Hivyo naona mambo yamehappen sasa, hivyo ndivyo Mungu anadili na watu. Not about fellowship, not about church, it's about you and God. And I believe God ya kwamba tukikuja church tutakuwa tumekomaa kiasi fulani, because umetengeza ushirika wako na Mungu. Nilikuwa naambia siku moja, nikamwambia kwamba mtu anakujanga hapa aombewe na pastor, na wewe mwenyewe wewe na Mungu hamjuani, hampendani. Unakuja ni kuombea kwa Mungu gani? Na unakuja ni kuombea kwa huyo huyo Mungu mliyekosana naye, huyo huyo Mungu uliyekosea ulipotukana na baba yako, huyo huyo Mungu ulipokosea, ulipofanya kile ulifanya. Kwa hivyo ni muhimu kufanya fellowship, ushirika mzuri na Mungu, kuona kumwambia Mungu nisamehe dhambi na machukizo. Ukija kwa pasta, yes, amewekwa hapo akuombee. Yes, anakuombea kwa huyo Mungu mmepatana yeye. Anawekwa vitu vyako kwa kinywa chake, because baraka ni neno ambalo limewekwa mchungaji, liachiliwe kwako, likija kwako linafanya kazi. Praise the living God. Kitabu cha Mathayo, nataka uone ya kwamba Yesu alikuja kwa sababu ya kutuondoa kwenye mikono ya maadui, aturejeshe katika lile shamba tulitolewa. Mungu ni Mungu wa rehema, ni Mungu mwenye huruma. Na alipoona mwanadamu the way anateseka, akasema nitamtuma nani? Ni nani atakaye kwenda kuokoa hawa watoto wangu? Hakuna aliyejibu wala aliyeongea, lakini Yesu akasema I'll go. Na kuja kuokoa mwanadamu haikuwa rahisi, lazima damu imwagike. Na ndiposa Yesu akasema I'll go. Yesu akapitia, akazaliwa, akaonja uwanadamu wote, akapitia life kama ya mtoto, akakataliwa na akatukanwa kama mwanadamu. Mwisho wa yote akawekelewa makosa isiyokuwa yake, akakubali kuyachukua hayo makosa, akachukua laana. Leo hii kungekuwa ni wakati kama huu, ningekuwekwa mimi niulizwe Baraba ama Yesu, ningesema Yesu. Bali ilibidi Baraba afunguliwe, Yesu aingie ndani, because alikuja kugeuza mwizi, kushika, kubeba mateso na makosa ya huyo mwizi, mwizi aachiliwe ili Yesu ahesabie kuwa mwenye dhambi, ahesabie kuwa mwenye laana, na ndiposa akateswa kwa sababu yetu. Hatuko chini ya laana wale tumeokoka, kwa sababu alizibeba, aliyabeba masikitiko yetu, aliyabeba shida zetu. Hatufai kuwa watumwa tena, sisi ni wana. Amekwisha tununua. Laana ya kwenu ya baba na mama Unafaa kuelewa after kuokoka hiyo laana haina nguvu tena, because Yesu alibeba hizo laana. Sisi si wafungwa tena. Galatians 4:6. Sisi ni wana, si watumwa. Mimi Kristo tunaishi kama watumwa, bali masaa ya kusema kwamba sisi ni wana, tukubali sisi ni wana na tukae kama wana ili tuweze kurithi vitu kama wana. Praise the living God. Nasemaje kitabu cha Matthew chapter 7 verse 62? Inasema hivi: kesho yake, yani siku iliyofuata ile ya maandalio, makuhani wakuu na Mafarisayo walimwendea Pilato wakasema, Mheshimiwa, tunakumbuka kwamba yule mdanganyifu alisema kabla ya kufa eti baada ya siku tatu nitafufuka. Kwa hiyo amuru kaburi lilindwe mpaka siku ya tatu, ili wanafunzi wake wasije wakamuiba na kuwaambia watu kwamba amefufuka. Uongo huu wa mwisho utakuwa mbaya zaidi kuliko ule wa awali. Pilato akawaambia, haya, mnao walinzi, nendeni mkalinde kadri mjuavyo. Basi wakaenda wakalilinda kaburi, wakatia muhuri juu ya lile jiwe na kuacha hapo askari walinzi. Baada ya Sabato, karibu na mapambazuko, soma 28 verse 1, ya siku ile ya Jumapili, Maria Magdalena na yule Maria mwingine walikwenda kutazama lile kaburi. Ghafla kukatokea tetemeko kubwa la nchi. Malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Alionekana kama umeme na mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji. Walinzi wa lile kaburi walitetemeka kwa hofu kubwa, hata wakawa kama wamekufa. Lakini yule malaika akamwambia wale wanawake, nyinyi msiogope, najua kwamba mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, maana amefufuka kama alivyosema. Njoni mkaone mahali alipokuwa amelala. Basi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake kwamba amefufuka kutoka wafu, na sasa anawatangulia kule Galilaya, huko mtamuona. Haya, mimi nimekwisha waambieni. Praise the living God. Ninaposoma haya maandiko husisimuka kwa sababu gani? Hakuna anayeweza kuzima habari za Yesu. Hakuna anayeweza kuzima Injili. Korona ije, mangapi yaje, haiwezi kuzima Injili. Na Injili haijaanza kupingwa leo hii, ilianza kitambo. Yesu alipokuwa kwenye mwili alipingwa, alifanya mazuri bado alipingwa, alifanya miujiza bado alipingwa, waliona akitenda bado walipingwa. Even today gospel inapingwa, but the more inapingwa gospel, the more inanawili, the more inapingwa, the more ina shine. Nimekuja niambie Wakenya kwamba hata sasa gospel inachipuka tena, revival inakuja tena. Ile kazi tushafanya tutafanya nzuri na zaidi ya ile tushafanya. Huu sio wakati wa complain, ni wakati wa kujua kwamba yale maono Mungu alisema inakuja kutimia. Kile Mungu alikuambia hakija happen, hautakufa na corona kabla hakija happen. Hautakufa kabla wakati wako. Lazima uone kuishi, lazima uone kufanikiwa. I think nikiweza kuhoji wale watu nasikia wamepona corona, mi I believe ya kwamba wamepona kwa sababu ya kitu kimoja, kuwa na vision, kuwa na maono. Anaambia siko tayari kufa, ulisema na haijatimia. Ezekia alikataa kufa.
Isaia ametumwa mwambie ajipange na nyumba yake atakufa. Anasema kwamba God aligeukia ukuta akamwambia Mungu nisife. Naona akimwambia Mungu, kumbuka maono, kumbuka ndoto na haijatimia, siko tayari kufa. Kumbuka ujana, hata kama katika uzee hakuna jambo nimefanya, basi kumbuka ujana wangu, kuna jambo nikufanyia. Remember me. Isaia akatumwa na Mungu tena akamwambia, enda umwambie hata kufa, nimemuongezea miaka. I believe ya kwamba pia hawa watu wameongezewa miaka kwa sababu wana maono. Tuko na jambo tuko nalo, Mungu amesema katika mwaka huu na katika miaka inakuja, tuko na maono ya 2030. We are not dying. Hatufi mwaka huu wala ujao, because we have a vision. Tuko na vision ya kueneza injili, tuko na maono ya kufanyia Mungu kazi, tuko na maono ya queen souls. Praise the living God. Yesu alipokuwa hai, wakati alijua kifo kiko karibu na yeye, aliambia wanafunzi akawaambia, nitaingia kwenye hatari, nitaingia kwenye mashaka, nitaingia kwenye shida na nitauawa, bali siku ya tatu nitafufuka. Nataka niwatabiri, niwaambia kwamba leo hii kuna corona, leo hii uko very down, lakini corona inaisha na utanawili tena. Inaweza kuwa uchumi umeharibika, lakini kesho yako ni nzuri. Just believe that word. Liamini hilo neno, litazuia hatari kuja kukumaliza because halijatimia. Haujanunua magari, haujakula baraka za kuwa mwana. Galatians 4 kusema sisi ni wana, hatuja enjoy vitu vya wana wa Mungu. Tumeokolewa, yes, lazima tufurahie, kisha twende kwa Baba after kushiba miaka, after kutenda kazi ile alituitia. Confess kama Daudi. Daudi akisema in Psalms 118:17, akisema ya kwamba sitakufa nitaishi, kuna mambo alikuwa anayapitia. Haikosi kuna kifo kilikuwa kimeonekana, but akaconfess akasema kwamba sitakufa, nitaishi nitangaze. Hakusema ajenge manyumba, hakusema atajirike, nitaishi nitangaze wema wa Bwana. Na kutangaza wema wa Bwana kunaleta baraka, kunaleta mafanikio, kunaleta hayo manyumba. After kufanya the will of God, vitu vingine vyote vinafuata. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Sisemi kujenga manyumba, natafuta nafasi ya kufanya the will of God. Natafuta nafasi Mungu atupatie, atuondolee corona, tufanye mapenzi yake, tufanye injili hii, wenye dhambi waokoke, wasiomwamini Yesu wamwamini, waponywe, miujiza ionekane, watu wajue kuna Mungu aliye na uwezo. Praise the living God. Kwa sababu ya kile Yesu alikuwa anasema, kwa sababu ya kile umekuwa ukisema, kwa sababu ya your vision, adui huja kukuonyesha kwamba ni uongo. But anything from God si ya uongo. Kila prophecy from God si ya uongo, itakuja timia. Na kabla itimie, huwa kuna majaribu mengi, huwa kuna misukosuko mingi, lakini hakuna hata moja itakaozuia kile Mungu alisema kitimie in your life. Simama na jambo Mungu alikuambia, simama na ndoto Mungu alikuonyesha. Yusufu walijaribu kuzuilia, lakini hainge happen, hawangemuua kabla hajafika. Hautaingia kaburini kabla haujafika. Usiogope, hata korona ije haitakuua, haitakumaliza, because haujafika mahali Mungu alikuambia utafika. Yusufu kama hangekuwa na ndoto, wangemuua pale walikuwa wanamweka kwa shimo. But ndoto, kile Mungu alisema kinazuia kifo kuja wakati usiofaa. Wewe unayesikiza, hautakufa kabla ya wakati. Walienda kwa Pilato akamwambia, tunakumbuka huyu muongo vile alisema, yule mjane.
Wanasema mjane alisema atakapokufa baada ya siku 3 atafufuka. Sorry. Atafufuka. Tunaomba walinzi waende wakalinde kaburi, wasije wanafunzi wao wakamuiba na wa uongo ukawa mbaya kuliko ule wa kwanza. Walidhani Yesu alikuwa anaongea uongo. Wanadhani ya kwamba unaongea uongo ukisema kile unaona mbele yako. Hawajui ni ukweli. Na siku zinakuja, hajalishi kuna hatari aina gani, bali one itakuja kutimia in your life. Ni wewe leo hii unalia, ni wewe kesho utafurahia. Ni wewe leo hii uko down, ni wewe kesho utakuwa umeinua kifua ukisema kwamba Bwana ametenda. Praise the Lord. Petro akamwambia, ninyi mko na walinzi, endeni mkalinde. Wakaenda wakaweka askari na wakaweka muhuri. Bali Biblia inasema kwamba wakati wa machweo, wakati wa Sunday morning, wale wamama wakatoka mbio kwenda kuangalia kaburi, kwenda kuangalia Yesu mahali ambapo aliwekwa kwenye ile kaburi. Lakini kukawa na tetemeko, malaika walikuja wakapingilisha jiwe na akakalia jiwe yule malaika. Walipokuja wale wamama, aliwaambia, najua mnatafuta Yesu aliyekufa. Naona ni kama nawaambia, kumbukeni vile aliwaambia ya kwamba siku ya tatu hatakuwa kaburini. Akawaambia, yule mnayemtafuta hayuko kaburini tena, amefufuka. Nataka niambie watu wa Mungu ya kwamba Yesu tunayemwabudu yuko hai, hayuko kaburini, hakushindwa, walio wake hawatashindwa. Ilionekana kwamba ameshindwa, lakini kumbe ndiyo injili ilikuwa inaanza. Kumbe huu ni mwaka unaweza kustruggle, lakini miezi inakuja utashine. Uliyekuwa chini, masaa inafika utaangaza. Praise the living God. Hebu angalia, Yesu already hayumo kaburini. Akaambia, hebu angalieni, ingieni muone, hapa ndipo aliwekwa na hayuko tena. Endeni mkaambia wale wengine, amewatangulia Galilaya. Nimekuja niwaambia kwamba leo ndiyo siku Yesu alifufuka. Tunakumbuka siku ya leo na tunaamini ya kwamba ni wakati wa kupokea uwezo na nguvu zile zilimtoa kaburini. Kaburi haikuweza kumhold, kaburi limkataa. Hizo nguvu bado ziko. Tunapokumbuka kuhusu Yesu kufufuka kwake, tukumbuke ya kwamba hata saa hizi hizi nguvu ziko. Na wale mnanitazama, unanisikiza, huu ndio wakati mzuri. Huu ndio wakati wako wa kumwamini Mungu. Huu ndio wakati wa kuamini ya kwamba laana itakutapika kwa sababu uko na Yesu. Magonjwa itakutapika, umaskini itakutapika. Wacha kuangalia yaliyokuzunguka, wacha kuangalia your businesses, lakini angalia neno la Mungu. Vile Yesu alitoka, jiwe halikuzuilia. The same same, hakuna kitu kitazuia uwe kile unafaa kuwa. Laana ya majina, laana ya ukoo, uchawi wa kila aina, huu ndio wakati mzuri. Kaburi lililoliwekwa na maadui likutapike kwa jina la Yesu. Taka tu nikuombee masaa haya. Taka tumuite Bwana, tumuinue Bwana. Taka tumuinue Bwana, tumwambie Bwana aingilie kati. Believe God, tayarisha moyo wako, tayarisha imani yako, because kuna jambo Mungu anakufanya in your life. Hapo ambao umekaa ukiona kana kwamba unaisha, nimekuja kuambia hautaisha. Walidhani wamemzika Yesu, injili no more, kumbe ndio injili ilianza. Wanadhani ya kwamba wamekuseta chini, kumbe ndio maisha mazuri inaanza. Haya mambo kabisa imetuzunguka, Tunaweza kuona kana kwamba ni ya kutumaliza, lakini kuna utukufu Mungu anataka kujitukuza nao. Tuwe strong, to remain strong. Imani zisishuke, bado tuone Yesu yuko upande wetu. Naomba tu hapo ulipo nyumbani uinue mikono yako tunapoabudu Bwana kwa wimbo mchache. Tayarisha roho yako tuweze kuomba mchana wa leo, tuweze kumwita Bwana vile ambavyo aliweza kutapikwa na kaburi, utatapikwa na kile kimekumeza. Zile ndoto mbaya ambazo unahisi, hizo ndoto mbaya ambazo uko nazo haulali, hautaziona tena in the name of Jesus. Kila laana ya majina, laana ya ukoo, roho ya mateso, poverty, hautaiona. Just believe God. Mungu ana watu wake na wewe ni mmoja. Na kama wewe ni mtu wake, hautaingia mahali wengine wanaingia. Hautateseka. Maelfu wataanguka, lakini utaachwa. Wengine wakiisha, we hautaisha. Kenya si masaa ya kustuka, ni masaa ya kumwamini Mungu. Fear not. Tutaje Yesu kila wakati. Taja Yesu zaidi ya corona. Corona everywhere inatajwa. Watu wameimba nyimbo kwa sababu ya corona. Leo hii watu hawatoi nyimbo za Yesu, wanatoa nyimbo za corona. Bali mimi nataka nikushauri, imba nyimbo za kumtukuza Mungu. Praise the Lord kila wakati. Corona iwe isiwe, praise the Lord. Worship the Lord. Msifu Yesu. Usiruhusu uwe na uoga. Uoga umejaa kila mahali. Usiruhusu imani yako ikashuka. Praise the Lord. Nataka tumwabudu Bwana. Tumwambie Bwana, ni wewe unaweza. Ni wewe unastahili, e Bwana. Wa kuabudiwa ni wewe Mfalme. Tayarisha moyo wako, mwambie Bwana, ninaomba leo hiyo ni siku yangu. Leo ni siku Yesu ulifufuka, ulitapikwa na kaburi. Naomba mateso yakanitapike. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana kile unataka. Mwambie Bwana, nimekaa kwenye tumbo la umaskini, ninaomba kutapikwa. Nimekaa under a curse, ninaomba kutapikwa na hiyo laana. Ninaomba kutapikwa na magonjwa ya kila aina, laana ya kila ikanitapike, mateso yakaniondokee, kilio ikaniondokee, in the mighty name of Jesus. Oh, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, Baba yangu. Baba, Baba, mwambie Baba, hakuna kama wewe. Oh, hakuna
kama wewe.
Wewe ni Baba mwenye uwezo, hakuna kama wewe. Twakuinua, twakuabudu, hakuna kama wewe, Baba yangu. Baba, hakuna
kama wewe.
Mwambie Baba, hakuna kama wewe. Oh, hakuna
kama wewe.
Ukimbilio, utegemeo, hakuna kama wewe. Twakuinua, twakuabudu, hakuna kama wewe, Baba yangu.
Hakuna, hakuna kama wewe.
Oh, Jehova, hakuna, hakuna wewe.
kama
Twakuinamia, twakuabudu, hakuna kama wewe. Wewe ni Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe, Baba yangu.
Hakuna,
Baba,
kama wewe.
hakuna kama wewe, Baba, Baba,
kama wewe.
Inua sauti yako, mwambie Baba, hakuna kama wewe. Somebody worship the Lord. Mwambie Baba, hakuna kama wewe. Mwambie Baba, nimekaa kwenye tumbo la umaskini, naomba Baba nikatapikwe. Ule uwezo uliweza kutoa Yesu kaburini, hata sasa unitoe kwa magonjwa. Huo uwezo unitoe kwa laana, huo uwezo unitoe kwa mateso, huo uwezo unitoe kwa shida ambao napitia, huo uwezo unitoe kwa kilio na majuto. Baba yangu nakuomba, I believe you Lord, today is my day. Leo ni siku nzuri Bwana, ukanitoe kwa kilio na mateso na magonjwa na maradhi na umaskini. Inajua ya kwamba haujawahi acha wenye haki. Daudi alisema ya kwamba alipokuwa mtoto, sasa ni mzee, hajaona ukiwa umeacha mwenye haki, wala uzao wake ukiwa umeomba chakula. Ninaomba Bwana, watoto wetu na sisi wenyewe hatutataabika, hatutaomba vyakula. Baba, you're the provider. Provide for us Lord, in the mighty name of Jesus. Tukuka Baba yangu, hakuna kama wewe. Pokea sifa, pokea utukufu ni wako. Uinuliwe Bwana na uabudiwe, upewe sifa Yesu. Oh, thank you Lord Jesus. Naomba wewe uliye nyumbani, naomba tunyoshe mikono yako mahali ulipo sasa. Amini ya kwamba kuna jambo Mungu anakufanya in your life. Amini kuna jambo Mungu anaenda kutenda siku ya leo. Oh, yaweza kuwa uko nyumbani haujakuwa church, lakini tuko hapa kwa madhabahu ya Mungu. Ninataka niachilie nguvu za Mungu maishani mwako. Wewe ambaye ni mgonjwa, saa hii unaachiliwa. Ule uwezo ulimtoa Yesu kaburini bado na uhisi, utakutoa mahali ambapo adui alikuweka. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda, nisamehe dhambi na makosa. Simtaki shetani, ninamtaka Yesu. Bwana Yesu, niokoe, unifungue na uniponye. Ninakataa kuisha, nataka niishi, unibariki na nifurahie nikikutumikia. Kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini. Uko nyumbani, nataka nikuombee. Baba yangu, katika jina la Yesu nakuinua kwa sababu umenisaidia kuweka neno lako ndani ya watoto wako hawa. Nimewaambia kwamba uko na uwezo. Yesu walipokuweka kaburini walidhani ya kwamba mambo imeisha, kumbe ndio kazi ilikuwa inaanza. Nimewaambia kwamba huu ni mwaka, licha ya mateso, kuna jambo unaenda kufanya maishani mwao. Baba, tenda jambo jipya kwa maisha yao. Ninaomba Bwana wakatapikwe na kila kaburi iliyomeza maisha yao, wakatapikwe na magonjwa, wakatapikwe na laana, roho iliyo inayowatesa na iamrisha iwaachilie right now in the name of Jesus. Nakemea nguvu za magonjwa, nakemea roho ya mateso, nakemea roho ya kilio, nakemea laana ya majina, laana ya ukoo, nimeivunja. Devil, you are liar. Toka kwa watu hawa, achilia hii familia, achilia hawa watoto, achilia hii nyumba, achilia hii biashara in the name of Jesus. Father God, aliye mgonjwa na achilia nguvu za uponyaji kwake, inaachilia uwezo wa uponyaji maishani mwake. I release healing power in the name of Jesus. Inaachilia kuponywa sasa, ponywa sasa, pata nguvu mpya, rejeshewa amani yako, rejeshewa furaha yako, rejeshewa afya yako kwa damu, mishipa, nyama na mifupa yako. I release healing power, be free in the name of Jesus. Natangaza uzima maishani mwako. Nimekuficha kwa damu ya Yesu. Nafunika hiyo nyumba yako kwa damu ya Yesu. Nafunika watoto kwa damu ya Yesu. Chochote ulipoteza, Bwana kuregeshee. Tutashinda kwa sababu Bwana amesema sisi zaidi ya washindi. Baba, ni asante kwa sababu umetenda. Bariki nchi yetu ya Kenya. Bariki viongozi wetu Bwana, wape hekima na maarifa. Oh Lord, katika anga ya Kenya tunapinga roho virus ya corona. Tunapinga hiyo roho in the name of Jesus. Bwana, wale wagonjwa waponye, Kama umeponya wengine, even now, hata wale wameshikwa na ugonjwa, tunakemea roho ya kifo, tunapinga roho ya kifo in the name of Jesus. Bwana waponye, waponye e Bwana, waponye Bwana, jitukuze kwao, jitukuze kwao, waponye Bwana, utukuzwe. Tulinde Bwana, tulinde, tufiche kwenye wingu lako, utukuzwe Baba na imidiwe. Kumbuka watumishi wako, kumbuka kanisa lako, kumbuka GKMC popote ilipo. Nimetamka baraka na mafanikio, walinde hawa watu wako Bwana, kwa jina la Yesu. Baba, na nakushukuru, sema amen. Mungu akubariki. Tuko katika madhabahu ya Bwana, and after service umeruhusiwa kutoa sadaka zako, because huu ndio wakati shetani anangojea kupiga watu sana katika financial. Kuna watu mnafurahia sana kukaa nyumbani, mnafanya kazi, lakini hamlipi tithe, hamtoi sadaka. Unaona kama ni nafasi nzuri hiyo. Hiyo ni laana unapokea. Hata wakati huu mtumikie Mungu na mali yako, mtumikie Mungu na mafungo yako ya kumi, mtumikie Mungu na sadaka zako. Kuna namba ambao ningetamani uchukue, alafu tuma your offering, tithe zako, send, tuma tu, support kazi ya Mungu tuweze kukufikia kila wakati, itakuwa ni baraka. Kuna namba hapo nitakupatia 07 14 386 004, 0714 386 004. May the Lord bless you. Wiki sijakuwa on, but wiki hii nitakuwa even kesho, tunaposherehekea Easter Monday, naamini ya kwamba nitakuwa on air. Tuna nafasi ya kusherehekea pamoja na nyinyi, tuombe pamoja na nyinyi. May the good God bless you. Bwana walinde, Bwana wapiganie, na Bwana yuko na nyinyi. One day tutaamka tusikie hakuna shida kama hii. Tutakuwa na nafasi ya kumjengea Mungu madhabahu ya kushukuru. Remember Noah alipoona kwamba hakuangamia, alipotoka kwenye safina alimjengea Bwana madhabahu. Mwahidi Mungu, mwambie kwamba Mungu nilinde na hii mambo, ikiisha nitakujengea madhabahu. God bless you. Shalom. Thank you. God bless you.